Lakini hizi kazi za mwaka 2020 21 mpaka sasa kuna zile kazi ambazo zilianza mapema. Nitoe tu maelekezo. TARURA, TANROADS, hakikisheni hizi kazi ndani ya miezi 3 ziwe zimekamilika. Sasa tuendelee kusimamia hizi barabara za mwaka huu tulionao wa fedha, kuliko tena tuna viporo huko, mikataba ilishakwisha lakini bado wakandarasi hawajakamilisha. Kwa mfano kuna hiyo barabara ambayo wajumbe wameizungumzia hapa, ni nyingi tu wajumbe wamezizungumzia kwamba barabara zile hasa kwa upande wa TARURA haziendi vizuri. Sasa kaongezeni usimamizi kuhakikisha kwamba barabara zile zinakamilika kwa haraka kabla ya kupata tena kisingizio kwamba mvua zimewazuia kufanya zile kazi. Lakini lingine kwenye utoaji wa kazi, kuna kazi ambazo mikataba imesainiwa na kuna nyingine bado. Wajumbe wameshauri hapa kwamba utoaji wa kazi mwe mmechambua vizuri, mmefanya tathmini vizuri kwa kina na mmejiridhisha, kwa maana ya kwamba wale watakaopewa hizo kazi wawe ni wale ambao wana uwezo kweli wa kufanya kazi za barabara na sio kwenda kuwapa wababaishaji ambao baada ya muda ndio wale sasa wanatafuta extension ya kila wakati, mara aseme mvua, mara aseme vumbi, mara aseme hiki, mara aseme sijalipwa. Tafuteni wakandarasi wenye uwezo ambao hawatatuangusha sisi na wananchi wetu, lakini pia hawatamwangusha Mheshimiwa Rais kwa sababu anatoa fedha nyingi. Sasa kuja kukaa na fedha huku kwa sababu tu kuna mkandarasi hajatimiza wajibu wake, hilo halipendezi na hatutalikubali. Kwa hiyo hakikisheni mnapata wakandarasi ambao watatusaidia kukamilisha kazi kwa wakati kama mikataba itakavyokuwa, lakini kazi zenye ubora, na wakandarasi hao wawe wale wenye uwezo wa kifedha na mitambo ambao watatuhakikishia ubora wa kazi. Lakini swala lingine nisisitize kwenye swala la malipo ya wakandarasi, nalo hapa limekuwa ni konsani pia ya wajumbe. Muhakikishe kwamba wakandarasi wanalipwa kwa wakati. Mambo ya taa za barabarani zianzie wapi, ziishie wapi, mifereji ikae namna gani, barabara ipelekwe wapi, zingatieni ile mikataba. Kwa hiyo simamieni kikamilifu kuhakikisha kwamba mikataba ile nayo inatekelezwa kama ilivyowekwa na kwa ubora unaostahili. Pamoja na hayo, waheshimiwa wajumbe, naomba wote mfahamu kwamba juzi Mheshimiwa Rais alizindua mwongozo kuhusu sensa ya watu na makazi, ambayo sensa hiyo itafanyika mwaka 2022. Lakini kwa sasa uhamasishaji unaendelea na sisi kwenye mikoa tumeshaunda kamati zinazohusika na tunaendelea. Kinachoendelea sasa hivi tunatakiwa kuelimishana na kuwaelimisha wananchi kwamba sensa ni zoezi muhimu ambalo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mipango ya serikali itakayopangwa baada ya pale inazingatia idadi ya watu kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kila mmoja hapa katika nafasi yake na katika eneo lake alichukue hili kwenda kuendelea kutoa elimu kwamba sensa ni jambo jema na hivyo wananchi wajiandae kwa ajili ya kuhesabiwa wakati ukifika.